Habari ya jioni mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai umekuwa na Jumapili njema na Mungu azidi kukubariki mahali popote unapoendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya BM Daily Politics. Na kukaribisha tena ili niendelee kukufahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, baada ya kuwa wamegawanyika kwa muda na kuwa na maoni tofauti ama usemi tofauti kwenye ulingo wa kisiasa, William Samoei Ruto pamoja amesupport the same same thing ya kupinga one man one vote one shilling ambayo inasapotiwa na Rigathi Gachagua. Umoja wa Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto ni dalili ya kwamba wameanza kumaliza zile tofauti ambazo zilikuwa hapo awali, kwa sababu Rigathi Gachagua amedhalilishwa kwa muda mrefu na baadhi ya wabunge, baadhi ya mawaziri na baadhi ya magavana pia wakimpinga Rigathi Gachagua kuhusiana na ule mpango wake wa kusupport one man one vote one shilling. Lakini bado Rigathi Gachagua yuko na kazi mingi ama yuko na changamoto ama yuko na kazi kubwa mbele yake ya kuunganisha Wakenya kutoka pale Mlima Kenya. Waziri Moses Kuria akizungumza siku ya leo amesisitiza ya kwamba hiyo ni mambo ya ujinga ya kutaka kukutanisha viongozi ama jamii ya Wagikuyu. Yeye bado anaendelea mbele ya William Samoei Ruto. Imagine Mheshimiwa Moses Kuria anazungumza akisema ya kwamba hawezi akamsupport ama akasupport agenda za Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mtazamaji wangu, licha na kuwa wamejitokeza hadharani na kuoneshana ya kwamba wako pamoja, William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua wako pamoja, bado kuna mengi ya kufanywa. Bado hawako kwa pamoja kabisa, kwa sababu hawa viongozi ambao wako chini ya Rigathi Gachagua wanazungumza mambo tofauti na yale ambayo William Samoei Ruto anazungumza ama yale ambayo Rigathi Gachagua anazungumza. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ilikuwa ni aibu sana kwa Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto vile ambavyo Moses Kuria aliweza kuzungumza siku ya leo kuhusiana na ile ajenda ya Rigathi Gachagua kusupport one man one vote one shilling. Gachagua sasa hivi anapingwa sana na viongozi wengi kutoka pale Mlima Kenya, akisemekana ya kwamba amekuwa mkabila, ameanza kusupport siasa za ukabila, ameanza kujitenga na Wagikuyu, ameanza kutetea Wagikuyu peke yake, jambo ambalo limepokelewa na upinzani mkubwa ama na utofauti mkubwa na viongozi wengine ambao wako ndani ya serikali. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea na kuomba tu nikuwekee hii video yake Moses Kuria akizungumza siku ya leo pale Nakuru County, ndio ujue mtazamaji wangu, bado mambo hayajalainishwa ndani ya UDA ama ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua bado anapingwa upande huu na upande ule, sio mbunge, sio gavana, sio waziri, yani kila mtu anapinga Rigathi Gachagua kuhusiana na ule mpango wake wa one man one vote one shilling, na pia ile nia yake ya kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya ambao kwa sasa wametengana, hakuna yule anataka kukaa chini na Rigathi Gachagua. Hebu sikiza hii habari kutoka kwa Moses Kuria siku ya leo, mtazamaji wangu, akizungumza kule Nakuru County. Lakini kabla sijafanya hivyo, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndipo hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikia Mheshimiwa ama Waziri Moses Kuria akizungumza mbele ya Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto, ni dhahiri kabisa ya kwamba bado William Samoei Ruto ako na kibarua cha kuunganisha viongozi wake ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Achana kwanza na Mlima Kenya. Hii serikali yote imetengenezwa na William Samoei Ruto. Na Mount Kenya inapogawanyika ambayo imetengeneza serikali, ni kumaanisha serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kugawanyika. Mpaka imefika mahali Moses Kuria akasema ya kwamba acha azungumze na Gikuyu ndiposa aweze kupitisha ule ujumbe vizuri kumpinga Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amekuwa akipitia haya mambo na sio mara moja ama mara mbili. Hata leo ukiangalia vile ambavyo Rigathi Gachagua aliwasili pale Nakuru, aliwasili na ndege yake binafsi. Hakufika na ile chopa ya kijeshi kama ilivyokuwa hapo awali. William Samoei Ruto alifika na ile ndege ya kijeshi, lakini Rigathi Gachagua alifika na ndege nyingine ambayo ni ya kwake ama commercial. Kumaanisha ya kwamba bado kuna mambo ambayo Rigathi Gachagua Anaendelea kuyapitia akiwa amekimya, akiwa amenyamaza. Wabunge kutoka kule Bonde la Ufa kina Oscar Sudi wanampinga. Wabunge kutoka Mlima Kenya kina Ndindi Nyoro, mawaziri kutoka Mlima Kenya kina Kindiki, magavana Anne Waiguru, yani wote wamemgeukia Rigathi Gachagua na kumpinga. Na ni kwa ajili tu alizungumzia kuhusiana na one man one vote one shilling ambayo iko na nia ya kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya na kuleta viongozi wa Mlima Kenya kwa pamoja. Na pia katika ile one man one vote one shilling alikuwa haswa anasisitizia kuhusu ugavi wa rasilimali za umma pale Mlima Kenya, akijaribu kutetea jamii ya Wagikuyu, jamii ambayo iliweza kujitokeza na kuchangia kwa pakubwa ushindi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Lakini yeye anapofanya hivyo inasemekana ya kwamba amekuwa mkabila. Yaani yeye wakati anaunganisha viongozi wake yeye ni mkabila. Lakini kiongozi mwingine kama Wetangula akienda kule kwao Western akutanishe viongozi ama wale ma MCA vile alifanya juzi, hiyo sio ukabila. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua kando na kuwa anatetea Mlima Kenya kwa mbinu nyingine ama mbinu ambayo ni tofauti, bado anapingwa sana, na ni kama kuna baadhi ya viongozi ambao hawataki akuje kusimama tena ama akuje kuchaguliwa tena kama deputy president ifikapo mwaka wa 2027, na pia ifikapo mwaka wa 2032 asije akasimama ama akagombania kiti cha urais. Na mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na matamshi ya Mheshimiwa Moses Kuria vile amezungumza siku ya leo kule Nakuru County kuhusiana na Rigathi Gachagua na kuhusiana na ule uongozi wa Mount Kenya na ule umoja ambao Rigathi Gachagua anaupigania aweze kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya. Je, itawezekana ama itagonga mwamba? Kwa sababu mambo yanavyoendelea sasa hivi haionekani kana kwamba kama kuna dalili zozote Rigathi Gachagua ataweza kukutanisha hawa viongozi wa Mlima Kenya. Na mtazamaji, tena nakukumbusha, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.